Tumekuja kuadhimisha upendo wa Sister Carmelita, upendo usiotafuta faida yake. Wengine wanajidai wanamtumikia Mungu, lakini wanakuwa wanafanya kazi ya utafutaji, kunufaika na kazi ya Mungu, kama tunavyoona wahubiri wengine wanavyojinufaisha, sijui ni karama ni kitu gani ya kufanya miujiza na maajabu, na mapesa sijui wanayapeleka wapi hayo ambayo yanamwagiwa. Sisi Kanisa Katoliki tunapopata pesa tunazitumia kwenye mambo ya kusaidia jamii. Tunajenga mashule, tunajenga mahospitali, vituo vya afya, huduma za kijamii, vituo vya walemavu, vya yatima. Hela zinawarudia ninyi mwenyewe. Kwa hiyo Sister Carmelita amekuja kuadhimisha upendo wake usiotafuta faida yake. Tumekuja kuadhimisha safari yake ya maisha ya utawa ambayo imefikisha miaka 25, na tunamwomba Mungu azidi kumwongezea miaka mingine mingi ya kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha. Tumekuja kuungana naye kulipa deni la shukurani kwa Mungu kwa kuwa pamoja naye akimtumia Sister Carmelita kufanya yote kadiri ya mapenzi ya Mungu na sio kadiri ya matakwa yake, au kufanya yote jinsi Mungu anavyotaka na si jinsi Sister Carmelita anavyotaka. Sister Carmelita anawashukuru nyote kwa kumsaidia vile vile kwa sala zenu, kwa upendo wenu, kwa ushirikiano mnaomuonyesha kwa kumtia moyo, akiungana na masista wenzake, wanawashukuru sana. Asante sana. Sister anaungana na Mtakatifu Paulo Mtume kusema na nukuu, anapoadhimisha jubilei ya miaka 25, Sister Carmelita anasema kama Mtume Paulo akinukuu maneno haya: sijidai kwamba nimekwisha faulu au nimekwisha kuwa mkamilifu, naendelea kujitahidi kupata lile tuzo ambalo kwalo Kristo amekwisha nipata mimi. Ama kweli ndugu zangu, sidhani kuwa nimekwisha pata tuzo hilo, lakini jambo moja nafanya, na yasahau yale yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yaliyo mbele. Basi nimo mbioni kuelekea lengo langu ili nipate lile tuzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Kristo Yesu. Mwisho kunukuu toka Wafilipi sura ya 3 aya 13 hadi 14. Sister Carmelita amefanya jubilei hii na kutualika. Alikuwa na uwezo wa kufanya hii mwenyewe, akatualika mapadre, masista na waumini wachache, makatekista, lakini amealika umati mkubwa hivi pamoja na vyombo vya habari kwa lengo la kuhamasisha miito, kuombea miito. Maana Bwana Yesu alisema mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Basi mwombeni mwenye mavuno atume wafanyakazi wavune mavuno yake. Soma Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 37 hadi 38.